Ugonjwa wa tumbo, tumbo lilikuwa limejaa kama mama mjamzito ndani ya miaka 2.
Ndio. Aha.
Nimeteseka na hiyo hali. Baada ya hapo nilienda hospitalini kupima, lakini hawakugundua chochote ambacho naumwa.
Ndio.
Yule dokta wa pale hospitali Rufaa Mbeya akaniambia badilisha labda upande mwingine, maana tunapima kipimo hakionyeshi ugonjwa. Ikabidi nimeenda upande wa pili ambapo ni kwa waganga. Nimeenda kwa waganga, mganga wa kwanza nimeenda kukaa pale kwa mganga karibia miezi 4, lakini sikupona. Nimekabadilisha tena kwingine, nikaenda kwa mganga wa pili, naye nilienda kukaa miezi 3, lakini sikupona. Mganga wa tatu nimekaa pale miezi 5, nikapata mtu sahihi wa kunielekeza mahali hapa.
Amen. Ndio.
Yule mtu akaniambia kuna sehemu, maana unahangaika sana kwa waganga, kuna sehemu ambapo ni Tanganyika Packers Kawe, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Boniface Mwamposa, yule mtumishi anaponya watu.
Aha.
Ikabidi niage pale, lakini sikuruhusiwa. Nikakaa pale, lakini nilivyorudi Mbeya, maana nilikuwa kwa mganga. Nilivyorudi Mbeya, ikabidi nimewapa hiyo taarifa kwamba kuna sehemu kuna mtumishi wa Mungu naye anaponya. Ikabidi wamenipa nauli, nimekuja hapa.
Aha.
Nilivyokuja hapa, nilikuja tumbo limevimba sana. Nilikuta ni siku ya kongamano la kula keki ya upako. Nilikula keki ya upako nikarudi mkoani.
Aha.
Nilivyorudi mkoani, nimefika kule mkoani nikaanza kutoa vitu vya ajabu kwa haja kubwa.
Aha.
Na hivyo hivyo nikaendelea kufunguliwa na natapika, natoa vitu vya ajabu. Baada ya hapo tumbo likanywea kabisa. Nikapona. Nilivyopona na mambo yangu yakaanza kufunguka, uchumi, maana mume wangu alikuwa anatafuta hela, tunapeleka kwa waganga tu, mnatoa ng'ombe, mnatoa pesa.
Aha.
Tukaanza kufunguliwa kiuchumi, tumenunua pikipiki, tumenunua guta, tumenunua uwanja na nyumba tumejenga.
Ah. Amen. Pigia Yesu makofi. Umepona na mambo yameongezeka.
Yameanza kufunguka.
Na hiyo nyumba mnajenga
Nyumba tunajenga na tukapata tena nyumba kirahisi. Yaani ambayo nyumba hiyo huwezi ukainunua hata kwa bei tulio, tukanunua nyumba kwa milioni 4.
milioni 4.
Lakini haikustahili inunuliwe kwa milioni 4.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Nisikilizeni.
Listen.
Umaskini na magonjwa vinaenda
Poverty and sickness, they go along like husband and wife.
kama mtu na mke. Sawa?
Okay?
Vinaishi nyumba moja, kitanda kimoja.
They live together and sleep in the same bed.
Kwa wakati mwingine ugonjwa unapokuja unabeba na umaskini nyuma yake.
Sometimes sickness comes with the poverty.
Leo magonjwa yanaharibiwa, umaskini vyote vinaharibiwa.
Today, all sickness are destroyed.
Tukufu kwa Mungu aliyekufungua.
Watoto mapacha sijakuza.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu yupo nyumbani.
Mwakani majira kabla ya utazaa watoto mapacha. Na la Yesu, pokea baraka mara 7 zaidi.